Kwa watu wenye yakini. Kuna mwingine ambao kwamba yuko vizuri kuhukumu zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Naam, kunayo mwingine asiyekuwa Allah yuko vizuri kuhukumu kumshinda Allah? Napenda munijibu ili nijue naongea Kiswahili kinachofahamika, si ndio? Allah tabaraka wa taala ndo yuhukumu vizuri kumshinda yoyote yule, bali amesema katika aya nyingine, wa huwa khairul hakimin, na yeye ni mbora wa wenye kuhukumu. Na Allah tabaraka wa taala hukumu yake ni bora zaidi, kwa sababu yeye ndiyo pekee anayehukumu na yuko na sifa nne. Yeye ndo pekee anayehukumu na yuko na sifa ngapi? Nne. Sifa ya kwanza, yeye Allah ana uwezo wa kumhukumu tajiri kama vile anavyomhukumu maskini. Ana uwezo wa kumhukumu kiongozi kama vile anavyohukumu raia. Ana uwezo wa kumhukumu mwenye nguvu kama vile anavyomhukumu dhaifu. Lakini yoyote aliyokuwa anahukumu kinyume cha Allah ana uwezo wa kuhukumu baadhi za sehemu na sehemu nyingine hawezi kuhukumu. Ana uwezo wa kuhukumu baadhi ya watu na watu wengine hawezi kuwahukumu. Lakini hukumu ya Allah inaweza simama sehemu yoyote kwa mtu yoyote wakati wowote. Kwa hiyo hukumu ya Allah ni bora, kwa sababu sifa ya kwanza, hukumu ya Allah inampata mtu yoyote pasi na kujali hali yake ya kipesa wala hali yake ya kicheo wala hali yake ya kisehemu. Tumeelewana? Leo hapa duniani anayehukumu binadamu, kuna wengine ataweza kuwahukumia, kuna wengine utambua huyu yuko na cheo katika serikali, hatuwezi kumfanya jambo lolote. Ama huyu ni mtu na pesa zake, hawezi kuhukumiwa. Ama huyu amekimbia mpaka akipatikana ndo hukumu itasimamishwa. Lakini ni nani ambao kwamba yuweza kutumia pesa zake kumwonga Allah asimhukumu chochote? Ni nani anaweza kutumia cheo chake kujikinga Allah asimhukumu na chochote? Ndo Allah akasema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadli. Allah akitaka upatwe na madhara hakuna atakayezuia isipokuwa yeye, na Allah akitaka upatwe na fadhila zake hakuna mwingine atakayezuia fadhila zake zisikupate. Kwa upande wa madhara, Allah akitaka yakupate, ulimwengu mzima waseme watafanya bidii ya kuziwie usidhurike, utadhurika vile vile. Na kwa upande wa fadhila, Allah akitaka upate fadhila, ulimwengu mzima waziwie, basi hawezi kuziwia. Alafu siri iliyoko, Allah amejalia yule anaenda mbio kuziwia neema za Allah usizipate, mbio zake inakuwa ni sababu ya wewe kuzidi kupata neema kubwa za Allah. Sijui mnanielewa? Pale unapoenda mbio kuzuia kheri fulani isimfikie mtu fulani, hiyo inakuwa ni njia nzuri ya Allah kukujalia wewe zile sababu unazozichukua, ndio yule mtu apate kheri kubwa hata kushinda ile unaotarajia. Na siku zote Allah amejalia anayekutakia shari ndo anapatwa na shida, na shida ile hakuna anaweza kumtatulia isipokuwa wewe anayekutakia wewe shari. Unanifahamu? Yaani mtu afurahika kuona uko katika matatizo, kisha Allah yampatia yeye matatizo Yuaja kwako wewe ndo mtatulia yale matatizo. Na ukaona ndugu zake Yusuf walifanya bidii kumtia katika matatizo, mwisho Allah akawapatia wao matatizo, akarudi kwa ndugu yao ndo awatatulie biidhnillah. Waman asha bilmakri mata bilfaqri, na anayeishi katika vitimbi na kuchimbia watu chuki, na yeye atakufa katika ufakiri na matatizo tu. Kwa hiyo sifa ya kwanza, hukumu ya Allah inaweza kufanywa sehemu yoyote kwa mtu yoyote wakati wowote, lakini hukumu ya binadamu watafanyiwa madhaifu, matajiri hawatafanyiwa, watafanyiwa wadhalilifu, wenye nguvu hawatafanyiwa, watafanyiwa raia na wenye vyeo hawafanyiwi. Hii ni kuonesha kwamba hukumu ya Allah ni bora. Sifa ya kwanza ni gani? Ni hiyo.